Hatukumuona na karatasi. Wewe umekaa na karatasi yako unatetemeka, yaqulu Allahu yaqulu Allah. Nini bwana wewe? Hifadhi basi.
Vijana wanaona masahara dhambi kama hii, wanasema analiwa kiua, maana wameliona ni jambo la mchezo. Liwati wanasema analiwa kiua yule.
Kijana wa kiume, assalamu alaikum, mwanaume mzima anatoa salamu namna hii. Unaona balaa hiyo Sheikh?
Wanaume wa mashoga ndo hao wenye kukumba mkono hao, wakapewa Vespa za PX, wakapewa vigari vile vya milioni 5 mpaka 6. Unamwona kijana hana kazi yoyote, anavuta pochi tu, kumbe maneno ya hali, maneno ya vijana, anashughulikiwa.
Nikazungumzia wanga. Sikiliza kilichotokea usiku sasa. Tumelala mimi na rafiki yangu Sheikh Omar Bashir. Sasa mimi ghafla kama saa 7 za usiku nahisi kama baridi hivi, kama kitu kinanigusa baridi baridi. Nikaamka. Kuamka kuangalia mbele namkuta mtu mrefu kama hii nguzo, lakini cha kustaajabisha ana mguu huu mmoja. Sheikh, mimi nimelala niko macho, yani wasiwasi umenipata sasa. Kila nikiangalia zaidi namuona anasogea anakuja. Nilipiga kelele. Lakini
Na kuna watu wanasema mie na shetani, shetani wangu ananipenda, maana shetani wangu mie ananambia kukitokezea matangazo ya vifo, maana kageuka shetani redio au? Kukiwa kuna vifo vifo naelezwa, kukiwa kuna mtu mbaya nakuja, kichwa kinaniuma. Watu wanazo kasumba hizi.
wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia sisi tukaidiriki salatul Jumua. Wengi wana akili kama sisi au tunafanana nao au pengine wametuzidi maarifa, lakini hawakufika msikitini na hawana dharura yoyote ya kisheria, bali ni kibri tu kilichowafanya wao wasifike msikitini. Sasa sisi kwa ihsani ya Mwenyezi Mungu akatuwezesha kufika na tukaswali salatu Jumua, ni jambo la kusema alhamdulillah, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema Ramadhanu ila Ramadhan waljumuatu ila aljumua wassalatu ila salah mukaffiratun lima bainahunna idha jtunibatil kabair. Ramadhanu ila Ramadhan, kutoka Ramadhan mpaka Ramadhan, waljumuatu ila aljumua, na kutoka Ijumaa mpaka Ijumaa, wassalatu ila salah, na kutoka kipindi cha swala mpaka swala nyingine, mukaffiratun, ibada hizi zinafuta lima bainahunna, makosa madogo madogo yaliyomo katikati yake, idha jtunibatil kabair, yatakapoepukwa madhambi makubwa makubwa. La msingi tunatakiwa tujiepushe madhambi makubwa makubwa. Al-Imamu Shamsuddin Adh-Dhahabi rahimahullah kaandika katika kitabu chake Al-Kabair, akataja madhambi 72 makubwa makubwa. Lakini watukufu wa Islam, madhambi makubwa makubwa ukijiepusha nayo, Basi makosa madogo madogo Mwenyezi Mungu anayafuta kwa utukufu wa salatu Jumua na kwa utukufu wa saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na kwa utukufu wa khamsu salawatin fil yawmi wal laila. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweze kutekeleza ibadati hizi. Ndugu zangu, khutba mimi binafsi nimeielewa vizuri, ni nzuri khutba, na mimi nitasisitiza kidogo. Waislamu leo tumejisahau kwamba sisi ndio makhalifa katika ardhi. Mwenyezi Mungu katuahidi ahadi nyingi ndani ya Qur'ani, kuna ahadi nyingi katuahidi. Ukiangalia katika sura ya 24 Suratul Nur au sura ya 4 An-Nisa, aya ziko nyingi zinathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu katuahidi kuwa sisi ummati Muhammad ni watu wenye vyeo vya juu duniani mpaka akhera. Hata watu wengine wanajua kwamba Waislamu ni watu wa kupata tabu duniani. Si kweli ndugu zangu. Tazama katika sura ya 7 aya ya 32. Mwenyezi Mungu anasema hivi baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati minar rizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Tazama maneno ya Qur'an. Anaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie sisi, qul, sema ewe Mtume Muhammad, man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min arrizq, nani anaharamisha pambo la Mwenyezi Mungu alilolitoa kwa waja wake na riziki nzuri nzuri, nani anakataza watu wasitumie? Yani Waislamu wasile vizuri, wasivae vizuri, wasilale nyumba nzuri, wasiende hospitali nzuri, wasisome vizuri, nani anawakataza? Qul, sema ewe Muhammad, uambie, hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, yale maisha mazuri mazuri ni special kwa ajili ya Waislamu katika hapa kwenye maisha haya ya dunia. Ile good life au good time ni special kwa ajili ya Waislamu. Qur'ani ndio inaeleza hivyo. Qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, maisha mazuri mazuri ni special kwa ajili ya waumini Waislamu katika maisha ya dunia waishi vizuri. Khalisatan yauma alqiyama, tena hayo maisha mazuri zaidi ya peponi yatawahusu wao tu siku ya Kiyama. Kwa hiyo sisi duniani tunatakiwa tuishi vizuri na akhera tukaishi vizuri zaidi. Mwenyezi Mungu ajalie wazazi wetu na sisi na vizazi vyetu tuingie peponi inshallah. Na amina peke yake haitoshi, juhudi pia inatakiwa. Amina, tahamaki, kaja mtu kwako unajifanya wewe tena Mungu mtu. Kijana ninaona hapa, ilibidi baada ya siku tatu watu wakusahau, lakini maadamu umefika hapa nusura ishapatikana. Yani kifo cha huyo cha siku tatu zijazo ushakijua, na maadamu kaja kwako una block, unazuia asife. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba mkubwa. Subhanallah, tuseme subhanallah, subhanallah. Una uwezo gani wewe? Ni habari kubwa Sheikh.
Wachawi hawana uwezo wowote. Hata waganga vile vile, waganga wa kienyeji, hata ukikasirika stahimili, ndo haki ilivyo. Haki lazima iguseguse kidogo. Hata ukikasirika stahimili tu. Acha uongo kuwadanganya Waislamu kwamba wewe unaweza kuzuia kifo, au wewe ushaona kifo chake cha siku tatu zijazo. Anaeleza nini Mwenyezi Mungu katika suratu Luqman? Mwenyezi Mungu anasema hakuna mtu yeyote anayejua madha taksibu ghada wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hakuna mtu yoyote anajua wapi atafia. Hakuna mtu yoyote anajua kesho atafanya nini, kheri au shari, hakuna mtu anajua. Wewe ushakuwa mtaalamu mkubwa wa kujua mambo ya ghaibu, mambo ya kesho na kesho kutwa. Acha uongo. Wanga, sikilizeni maneno haya. Nazungumza kwa sauti kubwa maana wako mbali kidogo. Humo msikitini hakuna mwanga hata mmoja. Allahu akbar. Basi watukufu wa Islam, hii lazima tuelewe kwamba sisi Waislamu ni watukufu. Mwenyezi Mungu katupa utukufu mkubwa, hasa kwa heshima ya Mtume Muhammad, kwa sababu sisi kiongozi wetu ndio mbora wa viongozi wote. Basi na sisi tumekuwa wabora wa nyimati zote zilizopita, lakini kwa kufuata Qur'ani na kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuwezi kuwa wabora tu kwa sababu sisi ni ummati Muhammad. Tena mfano wetu ni kama mfano wa watoto wa matajiri. Unajua kuna tajiri na maskini wanaweza kuwa na urafiki. Sasa ghafla kila mmoja ana watoto wake, huyu tajiri ana watoto na maskini ana watoto. Sasa tajiri amekufa na maskini amekufa. Basi huyu tajiri baada ya kufa watoto wake wataendeleza kilichopo, lakini maskini watatafuta hata kianzio. Sasa sisi ummati Muhammad mfano wake ni kama watoto wa matajiri yani. Sisi kiongozi wetu si ndio bwana mkubwa kabisa? Hata alipokwenda safari yake ya Isra na Mi'raj, Mwenyezi Mungu alimwambia waja'altu min ummatika aqwaman suduruhum anajiluhum yaqra'unaha, nimejalia katika umati wako kutapatikana watu vile vifua vyao ndivyo vitabu vyao watakavyosoma. Sio lazima kuweka kushika karatasi kama shekhe wetu khatibu wetu hapa kasoma khutba hatukumuona na karatasi. Wewe umekaa na karatasi yako unatetemeka, yaqulu Allah yaqulu Allah, nini bwana wewe, hifadhi basi. Subhanallah. Watu wengine akiswalisha utatamani ukimbie, au utatamani ardhi ipasuke ukajifiche kidogo alafu urudi tena. Ovyo Qur'ani inasoma, na huyo ndo shekhe wa mtaa, umwambii kitu. Na hata ukimvuta pembeni ukamweleza, bwana hapa kidogo umekosea, inatakiwa hivi. Kijana, mimi nilianza kuswali na kusoma hata mama yako hajazaliwa. Sasa ndo nini? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dini haiko hivyo, dini haiko hivyo. Hata huyo mtume alikuta wazee na walikuwa wanamheshimu kwa sababu ya ilmu yake. Kwa hiyo wewe unaweza kuzaa mtoto na mtoto akazaa naye mtoto, ukapata mjukuu akawa na ilmu kuliko wewe, akaja kukufundisha. Si ajabu. Tena wakati mwingine wanaomba wenyewe, Allahumma inna nas'aluka dhurriyatan tayyiba, Mwenyezi Mungu tunakuomba sisi kizazi chema. Mwenyezi Mungu anawapa vizazi vyema, alafu sasa wanageuka wanavichukia vizazi vyao wenyewe.
Yule kijana amezidi jeuri siku hizi. Unajua kwa nini anatembea hivyo? Si Allah kamkirimu mzigo? Allah kamkirimu mzigo. Hata kwenda kufanya operation anaogopa, anaogopa kufa eti. Sasa wewe hata ukifanyaje utakufa tu. Kafanya operation ukae kawaida tu. Wewe unakwenda kubeba zigo mpaka unabadilisha mwendo nini sasa? Subhanallah. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, sisi ummati Muhammad ni watu wenye vyeo vikubwa, na Nabiyullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam aliwahi kuona utukufu wetu sisi ummati Muhammad. Alitamani yeye awe mmoja katika ummati Muhammad, lakini Mwenyezi Mungu akamkumbusha akamwambia, ya Musa inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Pale Nabiyullahi Musa ndo akakumbuka daraja zake na vyeo vyake na kila alichompa Mwenyezi Mungu akakikumbuka. Akakumbuka kumbe mimi bwana mkubwa kabisa, kwa sababu yeye mmoja katika ulul azmi, Sheikh, katika wale mitume waliotajwa special watano wavumilivu wakubwa, mmoja ni Nuh, wa kwanza kabisa Nuh, alafu anakuja yeye Musa, kisha Nabiyullahi Daud, kisha Nabii Isa mwana wa Maryam, kisha bwana Mtume Muhammad. Alisahau vyeo vyake vyote. Hao ni ulul azmi, Sheikh. Kama kuna 5 star ndo hao. Hao ndo 5 star wa uhakika original, sio 5 star wengine wengine, sio hao. 5 star wa uhakika ndio hao: Nuh, Musa, Daud, Isa pamoja na Mtume Muhammad. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Anaambiwa Mtume Muhammad, vumilia, kuwa na subira kama wale mitume wenye uvumilivu mkubwa, ndo hao wanne, watano yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamestahimili vituko vingi. Kazi ya da'wa ina vituko vingi. Wanga utapambana nao, wanga. Mimi nilikwenda Pemba, sikiliza vizuri habari hii. Nilikwenda Pemba na rafiki yangu mmoja anaitwa Umar Bashir, Allahumma ighfir lahu warhamhu, rahimahullah, kisha tangulia mbele ya haki. Yule bwana tulikuwa tunafanya kazi ya da'wa pamoja, ila yeye alinizidi kidogo kwa umri. Sasa wale vijana wa pale pale mkoani, unaingia ndani kidogo kunaitwa Kengeja huko Pemba. Sasa kuna miji miwili, Kuukuu na Likoni. Huko wanavua sana samaki, lakini kila wakifanya biashara ya samaki hawapati kitu. Wao wenyewe wakajua kwamba hawa ni wanga wanatuchezea. Wakanieleza, bwana, wazungumzie hawa wanga. Kaambia sawa. Nikazungumzia wanga. Sikiliza kilichotokea usiku sasa. Tumelala mimi na rafiki yangu Sheikh Omar Bashir. Sasa mimi ghafla kama saa 7 za usiku nahisi kama baridi hivi, kama kitu kinanigusa, baridi baridi. Nikaamka. Kuamka kuangalia mbele, namkuta mtu mrefu kama hii nguzo, lakini cha kustaajabisha ana mguu huu mmoja. Sheikh, mimi nimelala niko macho, yani wasiwasi umenipata sasa. Kila nikiangalia zaidi namuona anasogea anakuja. Nilipiga kelele, lakini nilipiga kelele nzuri, nilisema Allahu Akbar, mpaka yule Sheikh Umar Bashir akaamka, akaniuliza kuna nini? Nikamwambia subiri, nitakwambia asubuhi insha Allah, nitakwambia asubuhi. Bas nilichokifanya nikaenda nikatawadha, nikaswali rakaa mbili, alafu nikasoma Ayatul Kursi mara 313 Sheikh.
Na hiyo sasa nakupa hiyo habari kubwa hiyo. Hiyo mwanga hata akisomea mbinguni hakufanya chochote. Ayatul Kursi ukiisoma kwa idadi hiyo ya 313 popote unaweza kwenda shekhe, kufanya chochote mtu. Hata huko unakosikia sijui Sumbawanga, Rufiji, sijui wapi wapi, hata Ngende unakujua kule kwa mzee Rashid Mfaume kawa Ngende, na ndo kwao huyo Sheikh Omar Bashir. Hata kule ukienda hawakufanya chochote. Kwani mimi Ngende si nilikwenda vile vile, nikawashambulia, nikasema wale wenye kuomba kwenye mzimu ule pale wote motoni, labda watubu. Wakakasirika. Halafu wengine wakanionea huruma, wakaanza kusema ah, maskini shekhe mwenyewe mdogo dogo tu. Wakati huo nilikuwa kijana mdogo, sasa hivi nishaanza kukua sasa, mkubwa kidogo, karibu nakwenda akhera sasa. Allahu akbar. Sasa hata miaka 50 nishapita. Unafikiri mchezo? Akhera iko karibu sasa. Mtume mwenyewe kaishi miaka 63. Haya, mimi ndo nishapita 50. Ehe. Kuna kitu tena huko? Wewe unaona toka alivyokufa Nyerere tu mpaka sasa hivi watu miaka mingi ishakuwa, eti ishafika miaka 15 sasa. Wewe ni kama ni miaka mingi hiyo. Basi niliposhambulia wakaanza kunionea huruma, ah, maskini, sijui kama kesho atafika yule. Mimi mwenyewe nasikia, najifanya sisikii. Basi alfajiri nikaswalisha mie. Alafu nikasimama nikaambia, mlisema sifiki asubuhi, nimefika. Wakahuzunika. Allah subhanahu wa ta'ala ndo anatosha. Alaysa Allahu bikafin abdahu, hivi Mwenyezi Mungu hatoshi? Hamtoshi mja wake Mwenyezi Mungu? Basi siku zote tuwe tunawatukuza wachawi tu, Allah tutamtukuza lini? Wa kaifa akhafu ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum billah. Basi siku zote yani sisi tuwe tunawaogopa wachawi tu, huyu Mungu ataogopa lini? Ah, wanga acheni bwana, acheni hizo. Nazungumza kwa sauti kubwa, wako nje huko, lakini kwa sauti hii washasikia. Watukufu wa Islam, kama ilivyoelezwa kwamba kuna nikah, kuna ndoa. Sasa tusije tukavuruga, bora tuwape nafasi walitekeleze hilo jambo, alafu inshallah tutapanga siku nyingine, tutakuja tu tutaeleza kwa kirefu mambo mengi ya kuzungumzwa, hasa kwa wakati huu wa mwisho wa dunia. Huu ni wakati mbaya Sheikh. Leo mwanamke anakuwa kama mwanaume, mwanaume anakuwa kama mwanamke, na wazazi wanaona sawa sawa tu, hata wasiwasi hawana. Anavaa herini kabisa kijana wa kiume, anavaa cheni za dhahabu, cheni zamani ikiitwa mikufu, anavaa Sheikh. Bangili wanavaa wavulana hao, na wasichana tena wanapiga jeans na t-shirt. Mtihani mtupu Sheikh, vipedo, sijui vidubosho gani. Yani watukufu wa Islamu, bila ya kufanya juhudi juu ya kukemea uchafu huu, wallahi tutakwama. Mwenyezi Mungu atukwamue inshallah. Tujitahidi sana kuhusu vizazi vyetu. Matokeo yake wanavaa dhahabu, vijana wa kiume wanavaa dhahabu na wasichana wanavaa fedha. Dhahabu ni special kwa ajili ya mwanamke, fedha ni special kwa ajili ya mwanaume. Ni haramu mwanaume kuvaa dhahabu, lakini leo vijana wetu wanavaa dhahabu. Matokeo yake unajua madini ya dhahabu kazi yake kulainisha joints, kulainisha viungo Sheikh. Sasa matokeo yake baada ya kuvaa sana dhahabu wanakuwa laini laini. Sasa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Vijana wa kiume, assalamu alaikum, mwanaume mzima anatoa salamu namna hii. Unaona balaa hiyo Sheikh? Na hawa akina dada nao wanaovaa fedha, fedha kazi yake unajua nini? Kumfanya mtu awe mgumu mgumu. Sasa matokeo yake mkeo kavaa fedha muda mrefu, ukirudi kazini, mume wangu assalamu alaikum. Wapi na wapi Sheikh? Kila kitu alichofundisha Mtume kina faida, na kila alichokataza Mtume Sheikh kina hasara. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmaduhu ta'ala wa nusalli karim nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hulul uqdata min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa man yakun shaytana lahu qarina fasaa qarina. Wa ba'du, amma hatunabudi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza jalla aliyetuwezesha tukaweza tena kukaa katika kikao kama hichi, na Mwenyezi Mungu tunamuomba tudumishe katika vikao vya kheri na tuweze kuyafata yale ya kheri inshallah. Na hatuna budi kumtakia ziada za kheri bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaanza moja kwa moja katika kukumbushana katika suala zima la kutafuta rafiki. Leo ndiyo ambalo suala limekuwa kila mmoja ana marafiki wengi tu, lakini marafiki hao sio wale ambao wenye kuzungumzwa. Lazima mtu atafute rafiki, na kumtafuta rafiki si jambo labda mtu labda apende mwenyewe, ni suala la ibada. Kumtafuta rafiki ni ibada na ni suala ambalo linakwenda na maumbile. Hata mauti yanayo rafiki. Mauti rafiki yake ni nafsi, na nafsi haimpendi rafiki mauti, haimpendi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikabidhi nafsi yoyote kuwa ndiye mwenziwe mauti, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kullu nafsin dha'iqatul mauti, kwamba kila nafsi itaonja mauti. Sasa kuna rafiki anapendeza na kuna rafiki hapendezi, na kuna rafiki ni chaguo Mwenyezi Mungu anakuwa ameshatoa chaguo, mja hana hiari. Lakini shetani hakufanywa kwamba sisi awe rafiki yetu. Mwenyezi Mungu amemzungumza kwamba shetani hafai kuwa rafiki. Leo kuna watu tayari shetani washamfanya kwamba ndiyo rafiki yao. Mwenyezi Mungu anasema waman yakuni shaitana lahu qarina fasaa qarina, yoyote atakayejifunganisha na shetani akawa ndiyo mpenzi wake na rafiki yake, basi Mwenyezi Mungu anasema tutamfunganisha naye pamoja, watakuwa ndani ya maisha yao, watakwenda pamoja kwenye safari yao. Safari ya wapi hawa wanakwenda? Hiyo ni safari ya motoni. Na kuna watu wanasema mie na shetani, shetani wangu ananipenda, maana shetani wangu mie ananambia kukitokezea matangazo ya vifo, maana kageuka shetani redio au? Kukiwa kuna vifo vifo naelezwa, kukiwa kuna mtu mbaya nakuja, kichwa kinaniuma, watu wanazo kasumba hizi. Tena na mume mwenye mke kama huyo, mke wangu, shetani wako anasemaje? Shetani wako anasemaje? Shetani wake anasema mwende motoni we na mkeo.
Wako watu wenye tabia hii wamemfanya shetani ndiyo rafiki yao, na wengine wanawapeleka kwa waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji wanapata soko kwa kupelekewa wake za watu. Basi watu huona raha sana wakafika kwa waganga wa kienyeji na wakaambiwa matatizo yao. Unajua wewe una matatizo, matatizo yako yako hivi, yako hivi, yako hivi. Mwanamke anamshika bega mumewe, anamwambia unaona kazi hiyo, wewe ulitaka tusije, unasikia vitu hivyo. Watu wanankalia kwa ubaya mie, watu wanankalia kwa ubaya mie, watu wanankalia kwa ubaya. Je, wewe Mwenyezi Mungu unamkalia kwa wema? Kwani Mwenyezi Mungu kasema watu wawafanye marafiki mashetani? Mwenyezi Mungu anasema yoyote atakayemfanya kuwa shetani ndo rafiki yake, basi tutamfunganisha naye ale hasara kabisa. Leo marafiki wa kila aina mitaani wanatoka marafiki kutoka mitaa mengine kuja mitaa mengine kuja kuharibu ndugu zao katika mitaa. Leo kuna vigenge vingapi katika mitaa vya madawa ya kulevya, na wanopitisha haya madawa wanajulikana, lakini imebakia tunafumbiana macho. Lakini tunasema likitota tutakuja kugawana mbao. Hii hali hivi sasa hivi inatishia madawa ya kulevya. Kwa hiyo vijana wamepata marafiki wa aina mbalimbali mitaani, mmekuwa amkaliki sasa. Kuna maskani mbaya na vikao vibaya vya kuweza kuharibu watu akili zao. Tunawatarajia watakuwa maimamu, tunawatarajia watakuwa viongozi, tunawatarajia watakuwa madaktari. Wamepata marafiki wabaya, vijana wameharibika. Si hayo tu, kuna marafiki wengine sasa washakuwa wanaharibu watoto wa kiume. Leo tumekuwa tuna mashoga, wanaitwa mashoga kwa sababu ya urafiki mbaya. Leo kuna mashoga vijana wa kiume sasa tayari wanahesabika wana mtindo mzima wa liwati kwa sababu ya kupewa Vespa nyekundu inaitwa PX. Kijana unamuona kama sharobaro ameinamia Vespa, ametoa kiuno nyuma na suruali ya ndani andawia inaonekana, au wakati mwingine sehemu ya baina ya kalio na kalio inaonekana, amevaa fulana na mbana iko juu, mwenyewe ametoa hivi namna yanajiita sharobaro. Lakini hana chengine, kijana anatumia ile mbaya, lakini hana mtindo mwingine anaofanyiwa ni liwati. Na hivi sasa tumepata habari kwamba vijana wengi wameshaharibika kwa mtindo huo wa liwati. Vijana wanaona masara dhambi kama hii, wanasema analiwa kiua, maana wameliona ni jambo la mchezo. Liwati wanasema analiwa kiua yule. Leo tumekuwa tunahangaika, hatutambui ndani ya majumba hivi sasa hivi, hatuelewi tunayoyafanya. Mashaka yamekuwa makubwa, ulezi umeshinda, lakini ikichangia na marafiki wabaya, marafiki wabaya inachangia hali kuwa mbaya kwa sababu ya marafiki wabaya. Leo kwenye mitaa marafiki wamekuwa wabaya na wazee wanafurahia. Wengine wanasema sasa rafiki yako bwana ameshakuja bwana, zungumza naye. Ukimwangalia rafiki wenyewe hafai kuwa rafiki. Sasa mtu kama anasema kwamba yeye hatafuti rafiki, basi ajue kwamba anatafutwa na rafiki mbaya. Kama umeshindwa kumtafuta rafiki mzuri, basi rafiki mbaya anakutafuta hata kama wewe hukumtafuta. Atakutafuta rafiki mbaya na utakutana naye na atakukoleza mabaya, kwa sababu mabaya yanavuta kuliko smaku. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mujibati nari bishahawat wa mujibati janna bimakari.
Yale mambo ya kumwendesha mtu katika fikra mbaya na maisha mabovu na amali mbaya ambazo Mwenyezi Mungu anazichukia, basi huwa zina kishawishi na vivutizi. Na yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka ndio anayopenda na ya kumpelekea mtu kuielekea pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huwa yanachukiza. Kwa hiyo marafiki wabaya, wanawake wangapi washawatafuta marafiki wabaya? Kwa jina jingine tunawaita mashoga zao. Maana sasa hivi tumekuwa hatujui tuseme vipi kwa upande wa mashoga. Wanaume wako mashoga na wanawake wana mashoga na wao. Wanaume wa mashoga ndo hao wenye kukumba mkono hao, wakapewa Vespa za PX, wakapewa vigari vile vya milioni 5 mpaka 6. Unamwona kijana hana kazi yoyote, anavuta pochi tu, kumbe maneno ya hali, maneno ya vijana, anashughulikiwa. Hawa nao ni mashoga, na huu ni mtandao mkubwa, na sasa ndio inavyotaka kuharibiwa Zanzibar. Wanaume wote waregee, wawe hawana maana, wala usiwatarajie sasa hivi vijana kwamba yuko kijana eti atajikaza anaweza kuoa wake wanne. Thubutu. Kuanzia maeneo ya mjini huko tunasikia habari zao vijana walivyoharibika. Sikwambii tena hawa mashoga wanaotafuta mashoga tena, anamtafuta shoga anaitwa Kumba Uhange, nyanga nyanga huyo. Utasikia maneno ya ajabu ajabu, anapigisha. Usije ukafikiria anapigisha majogoo huyo. Ukasikia anapigisha, usije ukafikiria anapigisha, hapigishi chengine chochote isipokuwa yeye kazi yake kutoka kwa mwanamume huyu kwenda kwa mwanamume huyu, akatoka kwa mwanamume huyu akenda kwa mwanamume huyu, anafani hasa za kufanya maasi. Na hawa wapo katika mitaa wanaharibu watoto wa watu. Anachukuliwa mtoto mwari na hayo mashoga yalokubuhu, mashoga yaliotanabu, hayana haya hata usoni mwao, yanaharibu watoto wa watu. Anachukuliwa mtoto wa kike, anapelekwa siku moja moja mbili, ananunuliwa vichipsi kidogo na kuku wale ambao wenye kumshinda mlaji, maana wanamtisha mpaka yule mlaji ana vijimbi kuku, wiki 4 tukashakuwa. Basi akashanunuliwa kipaja kimoja, akapewa na nusu yake ya chipsi. Sasa huyo shoga ambaye mwenye kutamba huyo katika mambo haya anamwambia, unaona wewe unakaa kaa nyumbani tu ungeapata kama haya. Mtoto hajawahi kula chipsi, anaambiwa ungeapata kama haya, regea regea tu ukae nyumbani, utataka sabuni kwa baba, utataka hafu, utataka hichi. Mtoto wa kike wewe hazina unazo wewe bwana, hebu jiangalie, figure 8 unayo wewe, mtoto bwana wa kutoka wewe, wa kuvaa kanzu mvao wa nguva inabana ile, alafu inaachia huku kidogo, huku inabana. Vijana anasema mzigo. Imekuwa sasa hivi ni sampuli, kila mwanamke anatamani kuwa na kiuno. Sijui ameambiwa na nani kama wenye kiuno kikubwa ndo wanopendwa na wanaume. MC tufanye viroja nyie. Mwenyezi Mungu kaumba sampuli mbalimbali bwana, kajua kuna watu wengine hawana haja ya mambo hayo mnayafikiria nyie. Leo imekuwa wanawake wote wana matatizo ya nyonga kwa kujibena, maradhi makubwa yamekuwa. Wengine utafuta kung'oka meno bure kwa kuinama. Haya ni matatizo. Basi hali kama hiyo, marafiki kama hao, akishachukuliwa anapewa vichipsi chipsi kuku, basi anaambiwa tizama mwenzio anavyokupenda namna hiyo. Mimi naogopa, naogopa mimi. Sasa hivi kuna ongezeko kubwa, marafiki wabaya wake washawafanyisha wenzao vitendo vibaya. Anamwambia si lazima uanze kwa huko, anza kwa huko kusikohusika huko. Kwa hiyo Kuna watoto hali mbaya mpaka inafikia pahala. Kuna mwanamke mmoja ameposwa hivi karibuni, sitaki kumtaja kwa jina, lakini hiyo hali si kwake peke yake tu. Sasa hivi imekuwa uchafu huu umeongezeka kwa sababu ya marafiki wabaya. Mwanamke huyo ameposwa, sasa akaenda kumwambia rafiki yake yule alomposa, unajua we, mimi kinachonishangaza hivi sasa hivi na ninaona tabu kupata ndoa kwa sababu naona dhiki, nishaposwa lakini mimi sikutaka nikae na ndoa. Akamwambia, kwa nini? Una wasiwasi gani weye? Au hakuna kile kitu? Nikisema hivyo mtaelewa. Au hakuna? Au umekuwa wewe huu ni mlango wa Baitul Ajaibu? Uko wazi tu, watalii wanaingia tu. Vipi, una wasiwasi wa nini? Anasema sina wasiwasi huo mimi. Anasema mimi wasiwasi wangu nitakuja vipi kumpatia kizazi huyu wakati nyuma sifai. Akisema nyuma hafai, si mgongoni, kushaeleweka. Haya ndio masikitiko. Hali mbaya si ya kucheka, ni mambo ambayo ya kuzingatia watu jinsi gani hali ilivyokuwa mbaya. Kwa hiyo mwanamke anasema kama ni sehemu ambayo husika, mimi niko tayari. Atanipa dhahabu, atanipa pesa, atantunza kila kitu, kwa sababu na uhakika kwa sehemu husika sijafanya kitu, niko mzima bomba, vijana wanasema. Lakini kwa upande mwingine huko ndo sifai, ndo ninachosikitika wakati wa kutaka kumpatia kizazi, nitakapokuja kuwa mjamzito, vipi nitaweza kuhimili habari ya kizazi? Hali hiyo, maafa hayo. Usije ukaringia ukasema nina wari 10, lakini kumbe una matatizo mara milioni 10. Naweza ukasema nina wari 10, ishakuwa haijambo sasa, nina wari 10, nitaanza kuozesha mmoja baada mmoja, kumbe hawa washaoza kabla hujawaozesha wewe. Hili ni tatizo kwa sababu ya marafiki wabaya. Tunasema bado tutafute rafiki wazuri, na hili litakuwa ni jambo ambalo linatukubalika na ni ibada. Na kama hukutafuta rafiki mzuri, basi rafiki mbaya anakuja. Na kama huna rafiki wewe, rafiki yako shetani, rafiki yako nafsi yako, huenda ikakupelekea kwenye matamanio. Kwani mwanadamu anapokufa tu atakuwa na marafiki watatu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema rafiki wa kwanza hatotoka hata kwenye kizingiti. Huyo rafiki huyo haondoki kwenye kizingiti. Rafiki wa pili huyo atafika mpaka katika sehemu ya kaburi na alafu atarejea. Lakini rafiki wa tatu huyo atabakia, haondoki. Sasa huyu ndo wa kufunganisha naye awe rafiki yetu. Huyu ndo wa kuwa rafiki yetu. Ni nani huyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, amali zake mtu zikiwa njema, huyo ndiye rafiki wake wa kumtetea, na zikiwa mbaya, amejitafutia rafiki mbaya. Ndo maana yake. Kwa hiyo rafiki wa kwanza atakayetoka, ambaye hatoki ndani ya nyumba, anasema hii ni mali ambayo mtu kaichuma akarimbika mamali yake ndani ya nyumba, akaweka majumba, maana siku hizi ana mataizi, sijui ana makorogoro gani, yana makasia gani, yana madude gani ndani ya nyumba. Sasa imekuwa balaa, na watu wanafanya fitna kwa sababu ya mali zilokuwemo ndani ya majumba. Ndani ya majumba leo kuna kufuru chungu mzima, na kufuru hizi tunazitaka kwa kuwafata wanawake, baadhi yao, si wote. Ndani mna mashow kesti, sijui mashow kesi au kesti, maana mabalaa kweli kweli.
Kuna showcase hiyo ukenda inakutizama, kuna vikombe havitumiki, viko hapo hapo. Haviingizi chai wala juisi wala chochote, viko tu vimekaa hivyo pambo, vikombe hivyo. Wenyewe wako tayari wale wanywewe vikombe vya mpira vile vya plastiki, lakini vile vikae show kwa mambo ya dunia watu ilivyokaa. Na mume anaweza kutiliwa kwenye kifuu kwa vituko vya wanawake. Hivyo viache vya wageni, hivyo viache hapo hapo, uvione kama mkweo hivyo. Na jamaa anasema basi mke wangu utani. Hukununua kwa pesa yako, kwa pesa yangu mie ya upatu. Viache hapo hapo. Maana ndo unataka kunihusudi mwana wa mwenzio. Maana wana malaa, wana maneno hata hayatambulikani yanatoka wapi. Mwanamke ana maneno kama dalali. Raha ndani ya nyumba hakuna. Na hivyo ukimtizama hivyo mwanamke huyo ana mashoga wabaya au marafiki zake wabaya. Tena huyo mwanamume ndo haisemeki, balaa tupu. Hey, wala mke wangu, mmesikia bibie, msije nikatafuta ugomvi maana na wewe tena. Kuna nyumba humu hazishi ugomvi kwa sababu wamemfanya shetani ndo rafiki yao ndani ya nyumba. Tuendelee ili tuweze kufika pahala tulipokusudiana, kwa sababu tumesema shetani ana marafiki zake, na tutawataja baadhi ya marafiki wa shetani. Na huyu shetani amefanya vitendo vizuri enzi hizo za asili yake, akaja akaharibika, Mwenyezi Mungu akamlani akamtoa katika rehema zake. Kila kwenye wingu mmoja ameitwa jina huyu mpaka wingu wa saba. Wingu wa kwanza kutoka huko mpaka kuja kwenye dunia aliitwa Abidi. Aliitwa Abidi katika wingu wa kwanza. Wingu wa pili, na hii neno la kuitwa Abidi kwa maana ni mfanya ibada, mfanya ibada sana. Wingu wa pili akaitwa Zahid. Kwa hiyo wa kwanza ni mja ambaye mwenye kufanya ibada kwa wingi. Wingu wa pili akaitwa Zahid, maana hataki mambo ya mchezo. Wingu wa pili ameitwa Zahid. Wingu wa tatu akaitwa Arif, maana huu wa pili kuitwa Zahid maana hataki mambo ya mchezo. Wa tatu akaitwa Arifu, maana yake ni mjuzi, amesoma sana. Wa nne akaitwa Waliyu, wingu wa nne, mpenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amepata chati, amependwa. Wingu wa tano akaitwa Taqiyu, maana yake attaqwa, mcha Mungu. Wingu wa sita akaitwa Khazin. Kuna baadhi ya mambo Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake alifanyiwa akapewa kwamba yeye awe ndiyo dhamana, Khazin. Wingu wa saba akaitwa Azazil. Kwa hiyo wingu zote hizo amepewa majina. Leo mtu anakwenda kutafuta majina mabaya kwa sababu ya rafiki wabaya. Kuna wengine kwa sababu ya kuwapenda tu baadhi ya waimbaji. Mtu anaweza kumpenda mwimbaji tu, anaweza kumpenda mwimbaji akamwita jina la mwimbaji. Wamo humu walioitwa majina ya waimbaji, wamo humu. Kwa nini? Kibao kimemkaa sana, kimempendezesha. Wengine watoto wao wamemuita Mbaraka. Usije ukafikiria Mbaraka kaita kwa sababu ya nini? Mbaraka Mwinshehe. Maana kile kibao kimemkolea Mbaraka Mwinshehe. Watu wameitwa majina hayo. Kwa nini? Amepiga kibao kikubwa kinaitwa Shida. Kwa hivyo hata simu zao wengine ikipigwa Muislamu unamsikia shida, oh shida. Shida popote utokeza, oh shida. Kwa hivyo watu wanajikinga na shida, wanamuomba Mwenyezi Mungu zile shida ziwaondokee. Yeye kila siku anasema shida popote hutokeza, oh shida. Kwa hivyo anasema kibao madhubuti sana kinaniumiza hichi. Kwa maskini na tajiri wote shida.
Na Mungu anamwambia na mie sikuondoshei shida, itakuweko hapo hapo. Sasa haya ndo mambo ambayo watu wanakwenda nayo. Sasa twende rafiki wa kwanza ambaye alipoulizwa Iblis mal'un alipokutana na hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nani rafiki yako? Anaulizwa nani rafiki yake, nani swahiba wako? Naona kazi hiyo, nani swahiba wako? Kuna masala tutaendelea, lakini kwanza tuangalie nani rafiki yako, nani swahiba wako. Akasema rafiki yangu ni mtu mzinifu. Huyo ndiye rafiki wa Ibilisi maluni lanatullah. Leo imekuwa fashion suala la zinaa. Hakuna nyumba inayekosa mtoto wa nje ya ndoa. Maana wengine wanasema mtoto wa haramu. Inaweza kuwa mtoto wa halali, vitendo tu ndio vya haramu. Mtoto anaweza akazaliwa ndani ya ndoa akawa haramu. Na wenyewe wengine wanathibitisha, we mwana haramu nini we? Ngoja aje babako. Unaona babake anaye, lakini anaambiwa ngoja aje babako kama sitomshtakia mwana haramu mmoja we. Kwa hiyo babake anaye na yumo ndani ya ndoa, lakini anathibitisha kwamba ni mwana wa haramu. Je, kwa nini anathibitisha kwamba ni mwana haramu? Kwa sababu ya vitendo anavyovifanya, anaona si vya kawaida, na kila anachoambiwa mtoto hasikii. Na leo ndo tunao watoto kama hao ngangari ndani ya nyumba, watoto hawasikii. Kwa sababu gani? Haya ni machumo ya haramu. Kwa hiyo watoto wanaweza kuwa ndani ya ndoa, lakini machumo yakiwa ya haramu, basi hapa mtoto anapatikana mtoto kuwa ni wa haramu. Wale wengine wanakuwa ni watoto wa zinaa. Sasa watoto wa zinaa hivi sasa hivi ndani ya majumba ni jambo la kawaida, imekuwa ni jambo la kawaida, na watu hawashtuki wala hawaoni tabu kuwa na watoto wa zinaa. Na hili ndo balaa, na haya ndo mashaka makubwa. Tunasema ongezeko la watu duniani, lakini zinaa ndiyo inayopelekea ongezeko la watu. Zinaa si kwa sababu ya kuoa wake wengi na kuzaa watoto wengi. Zinaa kwa sababu mpango wa kuoa wake wengi Mwenyezi Mungu ameuridhia. Kwa hivyo ni mpango ambao umo katika idadi ya maumbile, lakini suala la zinaa si katika mpango uliokuwemo katika idadi anayotaka Allah. Kwa hivyo watoto wa zinaa sasa hivi wamekuwa wengi, na haya ndo maafa, na zinaa imekuwa ni jambo la kawaida. Hivi sasa hivi mitaa imekuwa suala la zinaa. Kuna mitaa hasa inasifika kwa zinaa, hata majumba wamepewa. Kuna wanawake maalumu wanakodishwa nyumba. Shekhe anaweza kukosa nyumba ya kukodi, lakini mwanamke wa zinaa hakosi nyumba. Mwanamke wa zinaa hakosi nyumba. Kwanza huyo mpangishaji na yeye anatarajia hivyo hivyo kwamba mzini, au anatarajia kwamba analipa pesa nyingi, na kweli midamu mabwana hawa wanakuja na mabwana hawa wanakuja, pesa anazo huyu, lakini je, zitakuwa pesa moto? Haya mambo yanafanyika ndani ya mitaa, na mwenyewe mtu anayefanya haya amepangisha watu kama hawa madanguro, nyumba yake kaifanya danguro, halafu anakaa msikitini anamuomba Mwenyezi Mungu, anafikiria itakubaliwa dua zake, anafikiria maombi yake atakubaliwa, anafikiria ibada zake zitakubaliwa, wakati huku kwenye nyumba yake kunafanywa maasi. Zinaa ni mtandao mkubwa sana, na hatutaki kuizungumza kwa zaidi kwa sababu tunataka kupata na faida ya mambo mengine. Lakini zinaa, Mwenyezi Mungu kama alivyosema, wala taqrabu zina, watu wasiikurubie zinaa. Zinaa mtu anaweza kuanza kwa macho. Zinaa kwa macho, mtu akiangalia tu hivi basi itapelekea vile vile kutamani zinaa. Zinaa vile vile watu kuonyesha tupu zao ni katika mambo ya kukurubia zinaa. Maana na leo wanawake wanaonyesha tupu zao.
Wanaonyesha mapambo yao. Mwanamke yoyote anaonyesha mapambo yake, basi huyo amekurubia zinaa. Na sio kwa kuikurubia tu basi, ikiwa ni kawaida yake huyo anazini. Kama ni kawaida yake huyo ni mzinifu. Mwanamke kama ataweka manukato tu kwenye gari, watu wakimsikia tu basi tayari ameshapeleka shari ya zinaa. Na leo wanawake wakenda mashughulini, wao ndo wananukia zaidi. Na sisi wanaume tulitakiwa tunukie. Sisi wanaume nje ndo tunukie kabisa. Ndani tukinuka kikwapa tukogeshwe na wake zetu, lakini nje tunukie. Leo wanawake nje ndo wananukia, ndani hakusemeki. Kuna dusi la walaunga ndani. Mlaunga ananuka bwana wewe. Bwana, mlaunga ananuka madawa ya kulevya. Ananuka, ana dusi baya sana. Anamshinda mbuzi. Tunawasikitikia wale wenye waume walaunga. Sijui kama asumini inaingia. Haingii hata siku moja asumini. Fanya mchezo nini? Cocaine wanaita wenyewe. Wenyewe wakwambia madude. Wananuka hao. Wabaya sana hao. Ukiwaangalia wana dalili mpaka vidole vimeungua mu, vidole vile vimeungua. Fanya mchezo nini? Kula hawawezi hawa. Balaa tupu. Kila wakati wanatetemeka tu, wako hivi. Wanatutafutia mabalaa tu. Wanatetemeka tu hivi. Nataka nkapone, yeye kila wakati akapone tu. Ukifanya mchezo kachukua godoro. Ukifanya mchezo kachukua godoro. Anataka akapone tu yeye. Na wala hawaponi, wanazidi kumalizika. Jamani, acheni madawa ya kulevya hayo nye. Kwa hiyo zinaa jamani. Zinaa ni mtandao mbaya sana. Tukasema dalili za zinaa katika rekodi namba 1, hii itakuwa ni rekodi namba 2. Kwa hiyo tunaendelea. Akaulizwa nani swahiba wako? Ibilisi akasema swahiba wangu mtu mlevi. Naona kazi hiyo. Mtu mlevi ndiye ambaye swahiba wangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuhusu ulevi, alkhamru umul maasi, pombe ndiye mama maasi. Maasi yote kiboko yao pombe. Leo walevi ndo wanopendwa, wamekuwa wanapendeza walevi leo. Kila wakati wao wameamka, macho yao yako ndo hivyo hivyo, kila wakati wako nyanga nyanga. Na leo kuna vilevi vya kila aina, tukajaribu kuvitaja vilevi vya kila aina. Tulitaja ulevi unaitwa Amarula, kuna ulevi unaitwa Red Bull, maana unaitwa kwa majina ya kizungu ili upate kuamini uone, Red Bull bwana, umeitwa Red Bull, Amarula. Wakati mwingine unaambiwa kunywa chibuku ni pombe bora. Utamuona mtu dalili yake kwanza anatoka kitambi, halafu hana kitambi wala tambi. Mwenyezi Mungu alisema kwenye pombe humu, yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza we Muhammad kuhusu pombe na kamari, watumie hivi vitu. Qul fihima ithmun kabir, sema waambie kwamba haya ni madhambi makubwa au mna madhara makubwa ndani ya pombe, mna madhara makubwa. Wa manafiu linnas, na watu wananufaika, utawaona kama wananufaika. Wa ithmuhuma akbar min naf'ihima, na manufaa yalokuwemo na madhara yake, basi madhara yamekuwa makubwa kuliko manufaa.